Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini tuache dhambi? Kwa nini mtu hatakiwi kutenda dhambi? Kwa nini mtu hatakiwi kufanya dhambi? Kwa sababu dhambi sio asili ya mtu aliyeokoka, sio asili ya mtu aliyeokoka. Dhambi sio asili ya mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka ametolewa kwenye asili ya dhambi, amepewa asili mpya ndani yake. Biblia inasema tulihamishwa katika ufalme wa giza. Mtume Paulo anasema tulikuwa tukichukia na kuchukizana. Kwa hiyo katika ufalme ule ambao alikuwepo mwanzoni, ilikuwa ni kawaida ya kufanya hivi, ilikuwa ni kawaida kwa sababu ni mambo yanayofanyika kwenye huo ufalme. Lakini alipokuja akahamishwa kutoka kwenye ule ufalme akaingizwa kwenye ufalme mpya. Maana yake huu ufalme, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, anasema tumeumbwa katika Kristo ili tuweze kutenda matendo mema. Sio tutende matendo mema ili tuumbwe katika Kristo. Kwa hiyo sisi tumeumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema. Kwa sababu gani? Tunapokea asili ya Mungu. Kitabu cha Petro anasema uwezo wake wa Mungu ametukirimia uwezo mkuu ili tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Yaani Mungu alichokifanya ndani yetu, ametoa asili ya dhambi ili tupate kuproduce asili yake. Ndicho Mungu alichokifanya. Kwa hiyo ametupa asili mpya. Kwa hiyo utakatifu au matendo mema ndiyo asili yetu, upendo ndiyo asili yetu tuliyoipokea katika Kristo. Sasa hivi tena hatujitahidi tena kuishinda dhambi. Yaani huwezi ukajitahidi kuishinda dhambi kwa nguvu zako. Dhambi ilihukumiwa katika mwili wa Kristo. Warumi anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa sababu yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa jinsi ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae kwa mfano wa mwili aliihukumu dhambi katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo dhambi imehukumiwa. Ndio maana Warumi 6 ana uhakika wa kusema ya kwamba dhambi haitawatawala ninyi tena. Kwa sababu gani? Dhambi imehukumiwa katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama mtu ajui ya kwamba dhambi imehukumiwa, ataendelea kuteseka na dhambi, ataendelea kuteswa na dhambi, wakati dhambi haina nguvu kwa mtu yeyote aliyeamini kazi ya msalaba. Kwa sababu kama Yesu alivyokufa kwa habari ya dhambi, yani Yesu alifanyika dhambi, dhambi zikamuua, yani akafa kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema kama Yesu hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Ila kwa kuwa Yesu amefufuka, maanake kinyume cha huu mstari, kwa kuwa Yesu amefufuka, imani yetu moja sio bure. Alafu mbili, hatupo tena kwenye dhambi. Why? Tumekufa kwa habari ya dhambi, kwa sababu kila Yesu alichopitia kwa ajili yetu, Yesu hakuja tu kupitia ili atuoneshe kwamba yeye ndo alikuwa jamaa fulani the best. Alifanyika dhambi kwa ajili yetu, alibeba dhambi kwa ajili yetu. Kwa hiyo kila alichopitia Yesu kinakuwa ni kwa ajili yetu, sio kwa kila mtu, kwa anayeamini. Asiyeamini ameshahukumiwa, maana yake yupo katika dhambi, anaendelea kuhukumiwa, yupo katika ufalme wa giza. Kwa hiyo muamini ameishinda dhambi. Hata kama kuna dhambi inakutesa, unatakiwa useme, we dhambi hauna mamlaka, hauna nguvu, wewe sio asili yangu, nimezaliwa katika Kristo ili niweze kutenda mema. Kwa hiyo kushinda dhambi sasa hivi hatujikazi, very easy, very easy. Unashindwa kupenda watu, una chuki, unaona kuna namna fulani una hasira. Haya yote ni matendo ya mwili. Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri yakaoneshwa pale. Kwa kama una struggle na kitu chochote, it is very easy. Unatakiwa kutambua ya kwamba aina yoyote ya matendo ya mwili Yesu alishakufa kwa ajili ya hiyo, na wewe umepewa hii identity na ina nguvu ndani yake, na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tumepewa ndani, ndio hii nguvu inakuwa generated kutokea ndani yetu kuja kuaffect mazingira. Kwa ni kujua ya kwamba mimi nimeifia dhambi, mimi siwezi kutenda dhambi, dhambi haina nguvu kwangu, nina asili ya Kristo ndani yangu, mimi ni mtakatifu kama Baba yangu alivyo mtakatifu. Ndio maana Mungu ana ujasiri sasa hivi kusema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maana yake we can produce the good fruits. Kwa sababu gani? Tumepokea asili mpya katika roho zetu, tumefanana na Mungu, maana tumezaliwa kwa Roho. Maana Roho Mtakatifu hazai kitu ambacho hakina asili yake. Ametuzaa yeye, tuna asili yake, tumekufa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo unajiambia tu mimi ni mtakatifu, Nimezaliwa na Mungu, nimeungwa na Bwana. Utakatifu ni asili yangu, matendo mema ni asili yangu, upendo ni asili yangu. Kuna mahali unajiona watu wamekufanyia mabaya, unashindwa kuwapenda, unajiambia tu mimi ni mtakatifu, nimeungwa na Bwana. Amen. Kwa hiyo hatutendi matendo mema ili tumshawishi Mungu atukubali, kwamba sijawahi kukanyaga sisimizi, sijawahi kutukana mtu, Mungu sasa hivi ananikubali, atanifanyia kitu fulani. Hapana, unajihesabia haki kama yule Farisayo. Tumehesabiwa haki bure kwa imani, yani kwa kuamini tu kazi ya Yesu, kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Unahesabiwa haki, unahesabika umekubalika mbele za Mungu pasipo matendo yako yoyote yale. Kwa hiyo hatuendi mbele za Mungu kwa kujisikia ya kwamba Mungu sasa hivi atanipa kitu fulani kwa sababu mimi sijafanya jambo fulani. Tumehesabiwa haki bure kwa neema iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo matendo mema ni mema sana kuyasisitiza, matendo mema ni mazuri sana kwa mtu, lakini matendo mema sio kigezo cha Mungu kutukubali. Tumekubalika katika Kristo kwa sababu kila mtu anaweza akatenda matendo mema. Kuna watu wengine ambao hawajaokoka na hawataki kusikia habari za Mungu, lakini hawafanyi matendo mabaya. Je, hao tutawahitaji? Maana yake matendo mema ni asili yetu ambayo tumeipokea katika Kristo. Hatukai tukaanza kujiinua ya kwamba mimi sijafanya jambo fulani tangu nimezaliwa, basi Mungu ananikubali. Yuko Kornelio ambaye yeye alikuwa anatoa sadaka nyingi sana, anatoa sadaka nyingi na akiwasaidia watu. Biblia inasema akimcha Mungu, lakini malaika akamtokea akamwambia, nenda kwa Simoni Petro atakwambia yakupasayo kutenda, sio yale alikuwa anayafanya. Alipohubiriwa Injili akapata neema ya kumpokea Roho Mtakatifu, aliamini. Kwa hiyo tunakubalika katika Kristo na dhambi tumeshaishinda. Kwa hiyo matendo mema ni asili yetu, utakatifu ni asili yetu. Umebarikiwa katika jina la Yesu, amen.